Fought kuomba yourself. Ushajua shida mnaipitia kama familia ilitokana na nini? Niliwahi kufundisha kuhusu madhabahu. Sasa naongea kuhusu maagano. Maana madhabahu na maagano ni watu wawili, mandugu. Hakuna madhabahu bila maagano na hakuna maagano bila madhabahu. Hata ile siku mkiambiana I love you, I love you, I love you, hata sasa ukianza kukumbuka siku kwanza mlikutana, unajua ni wapi. Hapo ndio mlifanyia agano. Na hapo ndipo mliweka madhabahu yenu hapo. Mlienda kuachania wapi? Mnajua wenyewe. Lakini ujue ya kwamba maagano yale mlifanya hiyo siku yana nguvu mpaka leo, sitawahi kukuacha hakika. Ila hayo tulisema tutaongea siku nyingine. Leo nataka tuongelee kuhusu madhabahu za kichawi na maagano zake. Maagano za kichawi nimesema unafanyiwa na ile nguvu kubwa zetu tumesema inatoka in your village. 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 Mahali wanakuita, wanakuambia baby girl. Wanakuita jina nzuri, mtoto wetu mzuri fulani. Ile jina walikuita kijijini, hilo ndilo wanaweza kukuita nalo wachawi, maana walishakufanyia maagano. Wakwambie kuja. Wakisema utaenda nyumbani na carton nyeusi, utaenda nayo. Wakisema utapandishwa kwa keria, ukirudi kwenu utapandishwa kwa hiyo keria. They have power. Kuna watu wanaitwaga, kuna watu fulani wanaitwaga nani? Kuna watu fulani wanaitwa the king, the queens and the princes. Unasikia kama nikifika mahali nikianza kuomba, unasikia anasema nimekamata malkia wa huu mji, nimekamata mfalme wa huu mji. Hao watu ni muhimu sana kudili na wao, na huwezi jifanyia ukombozi mwenyewe. You need somebody to do deliverance for you. Hawezi, kuna vitu huwezi jikomboa mwenyewe.